Haya, mpendwa mtazamaji wa KULUKUSANTU TV, pia msikilizaji wa Radio La Trompette du Reveil, tunakushukuru na pia tunakukaribisha tena kufuata kipindi hiki. Kama tulivyokuambia kwamba tumepatikana Kitutu. Kitutu inakuwa wilayani Mwenga, jimboni Kivu ya Kusini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tukisema Kitutu tunasema ni nafasi ambayo inakuwa kwa umbali ya kilomita 200, 250, 220 na mji wa Bukavu. Na hapa basi tunakuwa na baba ambaye ni mzazi ambaye alikubali kuzungumza na sisi kufatana maisha ya watu hapa Kitutu na aussi tradition ya Kitutu. Na tunamsalimu papa, jambo na karibu.
Jambo sana journaliste.
Mm. Mm-hmm. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Kapenge Caphenol, niko chef d'antenne wa Collectif d'action pour la défense des droits de l'homme, en même temps chef coutumier.
Mm-hmm. Mm-hmm. Aha. Asante sana chef coutumier, surtout tutaongelea coutume sana leo, lakini kwanza kabla tujafikia mcoutume, tutapenda kuzungumzia kuhusu maisha ya wakaji wa hapa Kitutu. Kitutu ni fasi kwenye kuko or, kuko mabitu fulani fulani. Kitutu ni fasi kwenye kuko or, kuko dhahabu ya mingi sana. Mais population tunaweza sema kama parfois iko population yenye ko pauvre, sijue ile or inasaidia population ya Kitutu kunini.
Kitutu ni mji mmoja tajiri sana, tena kwenye batu banapenda kuishi, kuna population ya kutosha. Mais seulement tunaishi saa vile venye hatuna kitu na tuko na mali yetu yenye kwa budongo. Ile mali na kia ku exploiter na bengine bakutoka mbali na banaibeba banatuacha vile. Tena benye kia kuibeba hata ba travailleur yabo bale nyote kia banatokaka nabo kule banakuwa. Tulifaa miaka ya kutosha hapa Kitutu. Ore huko mudongo tunaendaka tuna beshi, unachimba unaleta mshahara yako na kia kula. Unaleta mshahara yako na kia. Ndio maana unaona population kwa mpe pauvre. Mais saba chinois banakuya exploiter ile maoro na kuibebaka. Si kuangaliaka tu. Hata ba travailleur banatoka kule kwenye banakuya banaacha shi benye tuko hapa. Ndio unaona kumwingine kusa pauvre pourtant ni tajiri kumadini na kubitu ingine. Hapa njo kumchele, hapa njo kumupunga, hapa njo kumafuta Kitutu, lakini du côté or maana yake banatuonea sana.
Mm-hmm. Lakini tunaweza sema pia kama hapa tunaona population mingi mingi najitia mkazi ya kutumika or, kuchimba or, na bamingi ba jeune banafanya kazi ya kimotard, na tunaona kote mlimo tunaona ni miogo sana sana ndio inalimiwa, na hapo nasema juu ya mchele. Je, haiko négligence ya population abapendi kujifungulia mambo fulani fulani, wanajitia tu vitu vyenye labda bapata mo maendeleo zaidi?
Hapa Kitutu mulimo kwanza njo ilikuwa ya kwanza. Oro nayo iko mais bako exploiter njo abakukuwa najua namna ku exploiter. Sasa nilitangulia kusema ni beshi tu. Munaita kamshale munakula kale, munaita kamshale munakula kale, lakini kuipata kwa wingi haikukuwa na inapatikana. Problème kwanza ya mulimo, Kitutu ni mulimo njo watu wanaishi. Ukiangalia tangu Bukavu mpaka hapa Kitutu kwenye tuko ni mulimo.
Mm-hmm.
Bon, ingine inaweza kusaidia ile or, lakini batu benye banakuya kuchimba banatuima hayo banaenda nayo. Hizi siku sasa ndio watu wanataka kujikaza kadogo kufata bashinwa kule kwenye bashinwa walishatumika banatele kichanga kule no banaenda pita mwele kichanga wanapata kidogo.
Mm-hmm.
Bon, pour ce qui est problème ya nani ya bamotard, en tout cas ile zile tuna féliciter.
Mm.
Babiana balikuwa ba rugaruga, babandi, bamwizi, lakini kwa leo kila mwaka unampatia moto anajikaza anakulisha mfamia yake.
Mm.
Yes.
Maanake bajene banaishi sana na moto ambayo ni Haojue, tunaona fasi yote ni moto Haojue ndio kunafanya kazi.
En tout cas ile zile mimi na féliciter sana sababu Haojue inashinda ingine mamoto.
Mm. Mm-hmm.
Tulikuwa na mamoto hapa, we peke tu na motare na mnaenda.
Mm.
Lakini leo Haojue iko sa vile moto naweza kusema ina transporter ma mizigo.
Mm-hmm.
Bakibeba mizigo kwenda Lugusha kutoka kule na mwenye moto na ule motare banajiretrouver na banafurahi. C'est-à-dire Haojue inafanya kazi sana.
Asante sana na tunatoa mkono wa pongezi kwa Maison Haojue ambayo inasaidia vijana wa hapa Kitutu na Mwenga yote en general. Dans peu de temps tunarudilia ili tuongelee sasa mambo ambayo yanafuatana na tradition ya Barega. Murega ni nani? Murega, tukisema Murega, Tunasikia tunaenda kuyando, tunasikia heshima kwa mzee, tunataka kujua ile mambo yote inaenda namna gani, na mrega mwenyewe kuna tufuata partout dans les quatre coins du monde, inabidi kujua kama tuko tunarudia ku asili. Asili ni kitu ya maana sana. Kuna mtu ambaye niambiaga kama tulishaka danganyika na wazungu, wanatuambia tusome Biblia sana, tusome Mtakatifu Marko, mtakatifu fulani, labuda balikuwa ba ancêtres yabo benye she tunazarau bakwetu tunafata bakizungu. Dans peu de temps tutamuomba cameraman wetu tupatie deuxième partie ya hii kipindi.